Wamekuonea wachawi kwa sababu ya kutokujielewa.
Umekataa kufa. Nakwambia kanisani pako hivi hujafa. Aliyekufa naongea. Aliyekufa naongea. Wewe hujafa. Ndio maana unapobatizwa mnasemaje mnapobatizwa? Unakufa? Sasa ulizama tu kwenye maji kufa. Uliingia tu njwe ukatoka. Nakwambia ulizama tu baharini kama samaki anapocheza kule hujafa. Ungekufa.
Ungetoka shujaa. Pepo uko wapi? Laana uko wapi? Ulinitesa sasa upite hapa. Ndio nimeshatoka. Ndio maana Yesu alipotoka kaburini akaanza kutamba, na alikuwa anajua. Akawaambia wanafunzi, tangulieni,
Tutakutana. Tutakutana.
Alijua hawa ni wajinga, hawaelewi mtu anapigana, hawaelewi mtu anashindana naye, hawaelewi mtu wanapiga wanasengenya. Lakini ninyi mnaonielewa, tangulieni wapi? Hata aliyowaambia watangulie, vichwa vilikuwa vibovu. Walikuwa hawaamini kwamba jamaa atatokea mtaa wa Roho Mtakatifu.
Mzee kafa, si tutafanyaje hapa? Ndio amekufa sasa.
Ndio amekufa sasa, ndio kafa sasa, tujificha hapa, yatatukuta na nini?
Alafu anapata habari jamaa yuko mtaa wa Roho Mtakatifu anatamba mitaani.
Ni yeye au mwingine, kama ni mwenyewe. Ni wamama, tawaambieni wale wazee wanaotetemeka kwenye vyumba, jamaa kama alivyowaambia ameshatokea kwenye mtaa aliowaahidi. Unao mtaa wa pili utakapojielewa, wachawi wakibana huko watakukuta kwenye supermarket, wakibana supermarket watakukuta kwenye sheli, wakibana kwenye sheli watakukuta kwenye biashara hii. Wanapopiga hapa kuna mtaa wa pili wa kusubiri, wanapopiga hapa kuna mlango na kusubiri. Usiwaogope wachawi wala waganga, hawana lolote juu ya maisha yako, hawana nguvu yoyote. Sema kuanzia leo siwaogope, watanikuta ng'ambo ya
Ingekuwa walishakuua tangia waanze kukuvyoga,
mara kupige mguu mara kwa kichwa kele, lakini bado unatunda huko town. Unashangaa asubuhi huko wanakaa kwenye kona, tumwangalie huyu binti atatoka analia. Wanashangaa na tabasamu katika mtaa wa pili ambao waliandaa, atalia. Mwambie jirani yako utashangaa na utaendelea kushangaa na utazidi kushangaa, wakati na paa, wakati na peta hapa da hafi mtu leo wala kesho wala kesho kutwa. Tutajirika hapa, tutajenga hapa, tutafungua maduka hapa, makampuni hapa. Mpe Bwana makofi glory. Usiwe na wasiwasi. Nani aliingia mtaani? Nani alikuroga? Mwambie karibu, utanikuta kabla hujaamka nitaamka.
Ambapo anataka mzuri, anapeleka hospitali, anachechema. Sasa ndio naamka na kiatu kirefu, na unakokwenda hujui. Kumbe unataka kuwakomesha waliojua watakukomesha.
Kabla hujaamka, mwanamke uko kwenye saluni, umeshajipamba, alafu unatoka unaelekea wapi? Nipo town.
Mwenzetu, sio kwamba mwenzetu alijaribu siku kufanya manjonjo amegoma. Sema kuzimu kulishagoma,
mapepo walishagoma, wachawi walishagoma. Ndio maana mpaka leo naishi. Sema mpaka leo naishi. Wakitaka wafanikiwe, wamuue Yesu aliye ndani yangu. Zaidi ya hapo zero. Sema never, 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 never.
Hairogwi mara ya pili. Maiti hairogwi mara nini? Maiti hata ukiisengenya itakutolea macho. Mwisho itakuonyesha pamba puani. Alafu mwenyewe utafanya nini? Wewe hujawahi kuona mtu ni mume wake, mume wangu kaniacha, nataka kumwaga kwa kwamba. Kwaheri, kwaheri dunia na mambo yako dunia. Waambie tangulia, tangulia. Tutakutana. Kwa sababu wanakutolea jicho. Unataka uje mwambie aje mtu. Kuna miaka 70 mpaka 100, nani atakaye kula? Mwambie atakaye nikifa leo hizo baraka zangu nani atakaye kula? Ndio maana leo marufuku kuanza habari za wachawi ni vitu vidogo sana kwako. Tena waambie tu hamna mamlaka, ni 0 plus 0 ni 0. Ndio maana ukilala yeye anahangaika tu. Wewe umelala. Mwambie cheza muziki. Unamchezea mfalme.
Unamchezea nani? Ndio maana Daudi ili amshawishi Mungu alimchezea na mapepo na wanga ili waone mfalme mzima mtu.
Alafu asubuhi naamka. Hey, mama Jeni ambaye ndo tupo na bado tupo na tutaendelea kuwepo. Mwambie nako bado nipo. Na utaniona hapa hatoki mtu. Yaani nitakaa mpaka nikukere. Mwambie siondoki mpaka nitakukera mpaka uniache. Baba siondoki. Kama unafikiri naondoka, nitakukera. Mapepo lazima uyakere. Yaani mimi nafurahia ninavyoyakeraga mapepo. So nitawakera na mtang'oka tu. Sitaki, sitaki. Baba, wala sitoi sauti. Mwaka ule wa kuwakera watesi wako.
Mwaka huu wa kuwakera watesi. Sema lazima ni wakere.
Jifunze kuwakera mapepo. Ukiona watu wamekusengenya, njoo na kiatu, valia kama hujui kutembea kutoka kule. Valia tu pale. Alafu chelewa kidogo, wakere. Kera mpaka uanze kujisifia. Mwambie sasa najitoa sadaka
ili nikukere. Wakisema pesa nitakukera, nitakimbia kutoa. Wakisema hiki nitakukera, nitaenda kushuhudia. Tena nitamwambia mchungaji, nataka nishuhudie, nimemleta huyu na huyu ili nikukere.
Usiwe mtu wa kukata tamaa. Hata ungekata tamaa kwa sababu ya mtu mwingine, unapoteza muda wako. Muda ni mali. Muda haujawahi kusubiri mtu. Wewe unatakiwa usubiri muda ili ukimbizane nao. Wengi tumechelewa kupata baraka, tunataka muda utupate, badala sisi tuukimbize muda. Maisha ni mbio. Maisha ni nini? Ni mbio. Usikae tu dunia. Hii dunia fulani alisema hujafa. Kuongea habari za mtu, wewe hujafa. Na wokovu haujakamilika ndani yako. Mwambie yako wokovu umekamilika ndani yako. Yaani jicho tunapomwangalia mwenyewe hujiamini unayesema. Yaani mwenyewe unayemuuliza mtu jiamini. Eti wokovu umekamilika ndani yako. Mbona muangalie? Eti wokovu umekamilika ndani yako kwa sababu mwenyewe hujiamini. Tole jicho, wokovu umekamilika ndani yako. Ah, unajua baba, niliumwa sana malaria. Ungetoka ukaja kuhubiri mtaani, ingeishia mtaani. Wewe hujui. Haya maisha ni sadaka. Bila wewe kujitoa kwa sadaka huwezi kufanikiwa. Mtu akwambia ikilia, mchumba akajitokeza wa maana, njoo tuongee. Niko busy, ongea haraka. Hiki chuma cha reli hiki. Hata tusema karibu, unaweka na kasi nne, hata kama mguu utakuwa mzito. Karibu. Sio usubiri akununulie soda, hata wewe mwenyewe mwambie utakunywa nini? Ajue hey, nimepata atakayekaribisha wageni.
Wewe unataka tu mwanaume gani atoe ofa? Anayekaribisha wageni nyumbani mwanamke. Sasa jifunze kuwa wa kwanza. Mwanaume mwenyewe nilienda na 500, unataka kwenda na nauli 500 kilo utapata, utarudi kwa mguu. Wenzenu wanajua kapochi kamejaa. Kula unachokula mpaka mwanaume anaanza kutetemeka, naanzaje hapa? Anakuwa fundi cherehani. Anashona kata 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 kata. Hivi na Bwana Yesu asifiwe. Amina amina. Mchungaji ajabu, ajabu, mama ajabu. Hivi yuko hai? Haelewi cha kuanzia. Kwa sababu umeshampiga ngumi ya usoni. Sasa umekaa, yaani umechelewa. Anakuja mhudumu, unakunywa nini? Unakunywa bado. Mbona umechelewa? Mimi naondoka. Wananisumbua hapa wahudumu. Mwambie